Baada ya kufa.
Sikiliza kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema mbele yao kuna maisha baada ya kufa
Ya taabu kwa wabaya na ya raha kwa wazuri mpaka siku hiyo watakapofufuliwa.
ya taabu kwa wabaya na ya raha mpaka unasema utulie ukule. Mungu anasema mpumbavu wewe, nataka roho yako. Unakufa huku kula kile ambacho umeishi kutafuta. Tumsheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaburini kuna adhabu. Qur'ani 23 aya 100, Allah anasema nini?
23 100.
Aya ya 100. Ehe.
Swadakta ninayo hii hapa. Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Ili nifanye mema sasa.
Aha, anza 99 Suratul Muminun.
Tuanzie 90. Haya, safi. Inasema hivi: hata yanapomfikia mmoja wao mauti husema,
Aha. Mwenyezi Mungu anasema hata yanapomfikia mmoja wao mauti husema, Mola wangu nirudishe ulimwenguni
Mola wangu nirudishe ulimwenguni ili nifanye mema sasa badala ya yale niliyoyaacha.
ili nifanye mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Kawaida hii ni lugha ya watu waovu, watu ambao walipoteza hizo sekundi zao tano hapa duniani vibaya. Ehe.
Inazidi na kusema
Ndiyo, Mwenyezi Mungu atuondoe duniani tukiwa katika shughuli za dawa na atuondoe akiwa radhi na sisi.
Amin, Allahumma amin ya rabbil alamin. Amin, amin ya rabbi.
Naam.
Inasema hujibiwa na malaika akaambiwa,
Aha. Hujibiwa na malaika akaambiwa, hapana, wewe ni muovu, wewe hata ukirudi wewe utasubua, wewe ni subua.
hapana, Subhanallah.
Ehe.
Hakika hili ni neno tu ulilolisema alilosema yeye muovu anapofikiwa na mauti.
Ndio. Ehe. Ni desturi ya watu waovu, watu wabaya wakifikiwa na mauti. Sasa ndio anasema, oh, Mwenyezi Mungu nirudishe katika dunia nifanye mema kuliko haya mabaya ambayo niliyoyatanguliza. Ehe.
Na mbele yao kuna maisha ya baada ya kufa.
Sikiliza kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema mbele yao kuna maisha baada ya kufa
Ya taabu kwa wabaya na ya raha kwa wazuri mpaka siku hiyo watakapofufuliwa.
ya taabu kwa wabaya na ya raha mpaka Kumbe kabla ya kufufuka hapa kuna maisha hapa katikati ndani ya kaburi. Kabla ya ufufuo kuna maisha katikati ya raha kwa wazuri, ya taabu kwa wabaya. Unasikia hao tunasema kama kina Nabii Adam, mtu amekaa miaka mamilioni kwa kaburi, lakini yeye kiama ikilia hivi, akiulizwa amekaa kaburini siku ngapi, atasema siku moja ama hata less than one day, kwa sababu yeye maisha yake yamekuwa ni ya raha. Huko kaburini unaona jana, jana ni paradise. Unaona hii ndio itakuwa room yangu, hapa ndipo nitakuwa na nafanya hivi hii, yani unaoneshwa mahala unapokwenda, mahala utakapoingia tangu ukiwa kaburini. So yale macho yako yanapata tabasamu mpaka unasahau ule muda uko kaburini, na tena unaomba hata kiama kisimame haraka uko kaburini, unatamani itafika lini uingie huko katika nyumba zako. Na kunaye akikaa kaburini pale ni kaa amekaa miaka mamilioni, kwa sababu yako maisha ya taabu, anapigwa. Kuna joka, kuna majoka kule kina Harish, kuna wajoka wakubwa, kuna malaika wanakutembea lea pale wanakuunda.
Lakini pia Wakristo si kwamba waelewi.
Naam, naam,
Kuna kisa imetokea katika Biblia, sawa?
na hapo ndipo naelekea. Naam, hapo ndipo ninapoelekea kuthibitisha hili kwamba ndani ya kaburi kuna adhabu.
Kuhusu kuna adhabu. Naam.
Maana wengine wanaona kwamba hili ni jambo la Waislamu ama ni kama katuni ama ni kama movie, lakini mimi nakwambia sio movie. Tumsikilize Bwana Yesu anatusimulia adhabu ya kaburi ndani ya Biblia katika kitabu cha Luka 16:19.
Kitabu ni cha Luka
Luka 16:19.
16:19.
Anasema Bwana Sasaka vifo mingi. Anasema kama hii wiki kumekuwa na kifo ya dharura. Ndivyo hivyo tu.
Asijali. Baada ya kifo ni ufufuo.
Naam.
Inasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Naam. Aha. Yesu anazungumza. Anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Huyu ni Lazaro.
Alikuwa na tajiri wake aliyekuwa akivaa nguo za rangi ya zambarau, ambayo nguo ya rangi ya zambarau katika Uislamu ni haramu kwa mwanaume. Kwanza ile nini ile Halili ile kuvaa ile ni kiburi, haifai.
Hariri ile.
Na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Na kitani safi, na alikuwa akila siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Na maskini moja jina lake Lazaro.
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Ndio huyu Lazaro alikuwa na vidonda vingi.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaangukayo katika meza ya yule tajiri.
Alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo. Wakikuyu tunasema ruitiki.
Nemaiteka. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Nemaiteka. Hata umbwa wakaja wakamlaba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini ambaye ni Lazaro akafa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Alipozikwa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Yule tajiri, sikiliza hii speech inatoka kwa Yesu, ako wazi. Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
akazikwa. Basi kule kuzimu
Basi kule kuzimu
akayainua macho yake
akainua macho yake.
alipokuwa katika mateso.
Kumbe amekufa na amezikwa, lakini anainua macho yake akiwa kule kuzimu akipata mateso. Kiama kijafika, amekufa, amezikwa na anapata mateso kaburini. So wale ambao wanazika maiti, unajua hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wana mtihani sana. Unasikia wanang'ang'anaga tu, oh, nyinyi Waislamu mnakamua maiti, oh, nyinyi Waislamu sijui mnafanya nini maiti. Lakini hakuna watu wanachukua heshima ya maiti na kumpatia heshima maiti wakapita Waislamu. Tena unaambiwa mtu akifa uharakishe kumzika, aende akutane na mambo yake haraka kule kaburini.
Ndio.
Huo ndio Uislamu. Ukimweka moshari unamuongezea adhabu. Ni vile hawezi kuongea ukamsikia. Unakuta mtu amewekwa kwa friji bana, na unaona sheria ya maiti kuosha, unafaliwa kumwosha na maji si moto sio baridi, kwa sababu ya maumivu aliyopata wakati anatolewa roho.
Si baridi yako kati.
Unaona?
Ndio.
Lakini unakuta unatupwa ndani ya friji, hiyo ni kuadhibisha maiti, ndio unakutaka imekodoa macho namna hii, kodo kodo.
Alafu akioshwa napigwa na nini mashini kama gari.
Kama gari mtihani.
Familia wako nje, watu wakaribii.
Alafu wanapatia dakika suti, ama kama ni msichana, mtoto wa kike, wanapeana nguo, nivalishie huyo atateka, mfanyi mortuary attendance, mwanaume anakwenda kukuvalishia bibi yako nguo pale ndani ya mochari,
Inakuwa ni body wash.
Wewe uko nje.
na unasema unampenda sana bibi yako, unalia sana huko nje.
Alafu si tukiosha inakuwa ni tunakamua.
Na unaona katika Uislamu maiti anaoshwa na family wa karibu.
Ama ni bora zaidi mwanaume akiosha mke wake, ni bora zaidi.
Naam. Na kama hakuna dada nini chagazi, yani wale family wa karibu ndio wanashughulikia yule maiti wao. Tena anaoshwa kwa taratibu na sheria, anapakwa manukato. Tena huyu maiti wa Kiislamu amekufa asubuhi, anazikwa jioni, kuna harufu.
Lakini tatizo ni kwamba hawa ndugu zetu wana mtihani mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Mtu alikuwa maisha yake ni mazito akiwa duniani.
Naam.
Alikuwa akivaa koti ya 200 ya kutoka Kigomba.
Kuanzia Januari mpaka
Gikomba. Hata wengine hata
Sawa?
Disemba.
imelaruka anapewa na majirani.
Lakini siku akifa anapigwa suti
Naam.
Suti mpya, kiatu mpya.
mpya kutoka pale Park Road
Na sanduku,
Tena ya bei ghali.
kwa duka la Muhindi.
wewe unafikiria sanduku ya gharama ngapi?
Kwa duka la Muhindi.
Ya 300,000.
Sanduku ya 100,000 bana, unaenda kuzikwa nayo hiyo pesa yote shekhe.
Sasa hebu niambie, suti ni ya 40,000.
Naam.
Coffin hiyo ambayo ni sanduku ni ya 200,000 ama 250,000 ama 300,000.
Naam. Naam.
Hiyo inakuja 340,000.
Naam.
Kiatu hujaweka pale na kimepigwa kiwi.
Naam.
Socks ya 300.
Huyu mtu amewekwa mpaka saa, amewekwa mpaka simu na line, na imewekwa mpaka credit, na imeakishwa mpaka kwa online, na amewekwa mpaka macho ine.
Na simu amewekwa simu mbili. Naam.
Sasa hii mambo yote mnambeba kwenda kumzika huyu mtu, ulikuwa umpatie hata shilingi 200 akiwa hai, alikuwa anakufa njaa.
Alikuwa anakufa njaa, hata anakula chakula mara moja kwa siku.
Hii ni hatari sana bana. Ati mnampeleka ndio inaitwa harusi ya mwisho. Na kama alikuwa ni mtu wa kutumia
Alafu anaibiwa, unasikia sasa kawito, sasa kawito thiĩ na wega nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ.
harusi ya mwisho hiyo.
Yaani hata washabashiria pepo hao, utadhani wao ndio wanapeana pepo.
Sasa
Alafu anazikwa kama alikuwa mlevi, anawekewa kane.
kachupa hapo.
Unasikia mwathani nengereria kane. Inabidi anawekewa chupa tatu asipate kiu pale kaburini.
Wanaulizana alikuwa ni mtu wa Tusker ama wine. Nachukuliwa ile mzinga mkubwa ile.
Ni kuna nyingine naona kwa advertisement huko nikienda Thika Road, maana sisi ni watu wa Githurai 45. Unaona poster imewekwa wine, pombe inauzwa 1000 chupa moja. Hiyo unazikwa nayo.
Inawekwa pale mbele.
Asisikie kiu kaburini.
Aendelee kustarehe.
Utaundwa na malaika ndani ya kaburi, ndio unakuta hiyo kaburi, kaburi kama hiyo. Nilisema nitakupa formula. Unajua ndugu yako alikuwa mlevi na nini? Kaburi mahala mmezika, chukua majani ambayo mnyama anapenda kama kondoo ama mbuzi, hususan kama yale majani ya viazi tamu, uyawekelee juu ya kaburi. Chukua kondoo ama mbuzi, mpeleke akule ile majani, atakimbia. Utashindwa anatoroka nini pale, kwa sababu huyu mnyama anasikia sauti zile zinatoka kule kaburini, lakini wewe mwanadamu huwezi kusikia, utaona akikimbia. Maana jamaa kule anaudwa, anapata vijiga vya moto. Niambie, unapigwa nyundo na malaika, unakwenda mpaka bingu ya saba chini, unakutana na mwingine anakupigia chini, unapanda mpaka bingu ya kwanza, yaani unapigwa kama table tennis.
Alafu mtu akwambia wacha mimi nikufe nikapumzike.
Ili nikapumzike. Ama wale wengine hujinyonga, ati umepata shida sana, ati unaenda kujinyonga.
Mtu anajinyonga.
Hiyo unajua, unajiletea shida.
Mtu anajua hadi kwa ajili ya Arsenali. Arsenali jana imepigwa bao 2, mimi najitoa uhai.
Wengine wanadungana visu
Hatari sana.
Du!
kwa sababu ya Arsenali,
Na
Hatari.
ama amependa Ronaldinho, tuseme Ronaldo anampenda kuliko kitu chochote.
hii kaburi
Wakifungwa tu
Hakuli, hakunywi.
mpaka wengine wanaachana bibi na bwana kwa sababu ya Chelsea.
ati
Du.
Watu wanatoana uhai kwa sababu ya mipira.
bibi alikuwa Arsenal, bwana alikuwa, alafu umefunga anasema mimi leo sipiki nimekasirika.
Na Chelsea.
Unaambiwa utapika, ati sipiki, utapika, talaka chukua.
Naam.
Subhanallah malik nas.
Ile baya ni hiyo mpaka kujitoa uhai. Ati unajiua upumzike.
Hatari.
Kwanza kifo ni uchungu.
Unaenda kukutana na adhabu nyingine.
Tukishatoka kwa kifo, naona muda ushatuendea sana, twende katika baada ya kufa.
Naam.
What next after death?
Hapo sasa
After pale kaburini, nini tunasubiri?
ufufuo.
Kitabu cha Qur'ani 39:68 Suratul Zumar, baada ya umauti, haya ndiyo tunayosubiri.
9.
Naam.
68.
39:68.
39:68 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Na itapigwa baragumu,
Na itapigwa baragumu.
watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena litapigwa mara nyingine,
Litapigwa baragumu mara ya pili.
hapo watakufa wote wawe wanatazama, lakini nini linatokea?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa, na wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, hawatadhulumiwa.
Oh. Ndiyo. Ndiyo. Qur'ani 23:16.
23:16 Qur'ani.
16.
Aya.
Najua wengine wanasemaga Yesu ndiye ufufuo. Najua wengi wanasema Yesu ndiye atakayefufuana na yeye mwenyewe atakufa kwa sababu hajafa.
Hiyo nitaprove atakufa leo katika mada ya leo.
Bado.
Yaani ile ya Yesu ya zamani hiyo ni propaganda. Atakuja kufa.
Atakufa na nitathibitisha atakufa.
Na kabla ya kufa ataishi duniani. Because lazima na ataoa.
Lazima ataishi duniani. Lazima awe na binti mzuri tena bikira. Soma hiyo andiko.
Inasema kisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa,
So baada ya kufa siku ya kiyama nyinyi mtafanya nini?
mtapata ufufuo
Tafufuka.
Kutakuwa na ufufuo. Baada ya kifo ni ufufuo. Ufufuo utakapokuja ndio tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 5:28.
inshallah. Kitabu ni cha Yohana 5:28.
5:28. Ndio.
Sadakta hii hapa ninayo mwalimu wangu, inasema hivi.
Alafu tuone nani atakuwa mfalme na nani atahukumu siku ya kiyama. Unajua watu wanasema Yesu ndiye atahukumu. Naam.
Inasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka.
Ndio. Ndio. Unasikia? Wote walio makaburini kuna siku itafika ambayo ni siku ya kiyama. Watasikia sauti yake nao watatoka makaburini. Watu wakifufuliwa, hakimu atakuwa nani? Nani jaji siku ya kiyama? Twende katika Qur'ani 39:75. Nani jaji? Nani hakimu siku ya kiyama?
39
39:75.
65 75.
75. Naam.
Samahani, unajua nayo tena hii kazi nina siku mingi, ila alhamdulillah leo.
Naam.
75 ninayo, inasema na utawaona malaika wakizunguka pembeni mwa kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu,
Ndio. Utawaona malaika wakizunguka pembeni mwa kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu
wakimtukuza na kumsifu Mola wao,
wakimtukuza na kumsifu Mola wao.
na kutahukumiwa baina yao kwa haki, na kutasemwa sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote.
Ndio. Kumbe kutahukumiwa. Mungu atahukumu baina ya watu kwa haki, maana yeye ndiye hakimu. Ukisoma Zaburi 56, Mungu ndiye anahukumu.
Kitabu ni cha Zaburi, yani hapa hatuachi kitu.
Zaburi 56.
56 hii hapa inasema
Mada bado iko changa, maana bado hatujaona baada ya kuhukumiwa watu wanaenda wapi.
hiyo,
So lazima pia tutafika pale katika siku zinazokuja tuangalie baada ya kuhukumiwa kuna watu wa motoni. Watu wa motoni kina nani? Moto unakaa vipi kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia, na tuwaone watu wa peponi ni kina nani na moto unakaa vipi, yani watakaoingia peponi. Soma andiko.
Muhimu sana. Inasema
Maana wanasemaga tutapata bikira 73. Soma andiko.
na mbingu zitatangaza haki yake,
Na mbingu zitatangaza haki ya Mwenyezi Mungu.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Maana Mungu ndiye hakimu, yeye ndiye atakayekuwa anahukumu watu. Yeye hukumu yote itakuwa mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaburi 96:13. Hakimu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
96:13 Zaburi.
Naam.
Swadakta ninayo hii hapa inasema 96:13.
Aha. Aha. Ndio.
Mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi,
Aha. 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 Kumbe Mungu anakuja hukumu nini? Yeye Mwenyezi.
atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake.
Ndio. Naam. Kwa hivyo Mungu atahukumu kwa haki. Na kwa jambo la kunoti ninaporudi katika studio ya kwanza ni kwamba tunoti zaidi kwamba haiwezekani Mungu afe. 345 Qur'ani. Turudi katika studio ya kwanza.
345.
Al-Kalim.
Swadakta ninayo bismillahirrahmanirrahim inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na nafsi yoyote haitaweza kufa. Anayeidhinisha kifo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
kwa ajali iliyowekewa.
Na kila mtu amewekewa njia yake ya kuondoka duniani. So Mungu mwenyewe hafi kwa sababu yeye ndiye anaidhinisha na ndiye amewekea kila mwanadamu ajali. Utakuta Mtu akifa unasikia niki kihamuragire, aliuliwa na nini? Unasikia ni ugonjwa, ile ni sababu tu Mungu ameweka, lakini kifo ni haki.
Wanaanza kutafuta visababu.
Kufikia hapa tunarudi katika studio ya kwanza, tupatane katika kipindi cha pili cha Uliza Ujibiwe.